Rasmi sasa, asasi ya wakulima mkoa wa Njombe, Njombe Southern Highland Development Association NSHDA, imeanza kutembelea mashamba ya wakulima wake ili kuangalia yapo kwenye ubora gani, yapo kwenye hali gani. Lengo kubwa ni kuenenda na soko kuu la mataifa na kitaifa, na mwisho wa siku ili iweze kumpatia mkulima huyu faida kulingana na namna ambavyo mkulima huyu anazingatia uendeshaji wa kilimo hai kama anavyopewa maelekezo na wataalamu wa kilimo hapa mkoani Njombe.
Naitwa Stanley Odiwe, ni mwanachama wa NSHDA, asasi ya NSHDA. Najihusisha sana sana na kilimo hai, juu ya kilimo cha NSHDA cha matunda, najihusisha na kilimo hicho. Hii miche unayoiangalia hapo, unayoiona hapa, hii yote tuliwatika miche ni ya kikundi. Tuliwatika hii miche kwa lengo la kuona baadhi ya wanachama hawana uwezo wa kumudu kununua miche ambayo tunahitaji sisi kwenye kikundi, kwamba mwanachama mmoja awe na miti kuanzia 45, kuanzia 45. Sasa tuliona hana uwezo wa kumudu gharama hiyo, tukaamua kuwatika hii miche, atachangia baadhi ya sehemu ili kuweza kumudu hiyo gharama. Na baadhi ya wanachama tunasaidiana hata kwenda kuchimba mashimo, yani kuandaa mashimo ili kuandaa shamba lake ili aje apande hii miche. Hii miche hii yote unaiona yote, nyingine hii iko upande wa huko, nayo pia ni ya wanachama, tutawagawia wanachama. Kwa hiyo wastani wetu kila mwanachama aanzie kuwa na miche 50 na kuendelea.
Labda ni utaratibu ambao mlikuwa umeanza nao au ni utaratibu ambao umeanza nao sasa baada ya kuona sasa soko la parachichi limeshaanza kuwa juu?
Huu ni utaratibu ambao tulianza nao, sababu tuliona huwezi ukawa na ukasema mwanachama una miche miwili au mmoja, huwezi kuwa mwanachama ulio sahihi. Afadhali ukawa na kuanzia miche, yani tunatafuta balance wa wanachama, kwa mwanachama awe na miche kuanzia mingapi, hata kama anaweza kawa nayo zaidi hatumzuii, ila kuanzia 50 hiyo ni eneo la wanachama.
Mpaka sasa wanachama ambao mnao, walao mwanachama wa chini na miche ya parachichi mingapi?
Wanachama ambao tunao mpaka saa hizi si chini ya miche 20. Mpaka saa hizi si chini ya miche 20, lakini kulingana na hii hapa atakavyopata, tunajua anaweza kawa na miche kuanzia 70 na kuendelea. Kwa hiyo sisi kama wanachama, baada ya kuanza kuvuna hizi parachichi, ni kila mwanachama tunataka awe na tuseme na kipato ambacho kinaweza kikakidhi maisha yake. Hususan pengine kama mwanachama mmoja, manake malengo yetu ni kwamba kama akiwa na miche kuanzia 50 na mche mmoja ukatoa tray 2, ina maana huyu mwanachama huyu mmoja atakuwa na tray 100. Kwa hiyo kipato chake kitakuwa juu, hata kama soko linaweza likawa limeshuka, lakini akiwa na mavuno mengi na kipato kitakuwa juu hivyo hivyo.
Labda nini wito wako sasa kwa wakulima wengine ambao hawajahamasika kuzalisha kilimo cha parachichi kwa kupitia mfumo bora kabisa wa kilimo hai?
Wito wangu mimi nafikiri wakulima wazidi, sisi ambaye tumeshapata elimu na tumeona umuhimu wa hiki kilimo, tuwape elimu hata na wenzetu na tuwahamasishe, na wengine watajifunza kupitia sisi. Kupitia sisi tunajua kabisa tutapata wanachama na wengine wengi, na tutakuwa na wakulima na kundi kubwa tu la wanachama wazuri. Wanachama wa taasisi ya NSHDA. Hili shamba unaloliona najihusisha na kilimo cha parachichi. Hili shamba hili ni kwa ajili ya kilimo cha parachichi tu, matunda ya parachichi. Kama kuna miti mingine mingine ni matunda madogo madogo ambayo huwa nakula labda wakati nafanya kazi huko. Sehemu kubwa ni parachichi. Kwa hiyo hili shamba linaenda na umri unaenda unatofautiana na hii miti kama unavyoiona. Ipo ambayo yenye miaka 5, ipo ambayo yenye miaka 7, wastani ni kuanzia miaka 7. Na kama miche minne hivi hii ina miaka 8 ya fwete. Ya eti ndio. Ya fwete na miaka 8. Hasi ni miaka 6, 7.
Labda tueleze sasa, unalihudumiaje hili shamba? Yaani taratibu za kuhudumia shamba zikoje?
Hili shamba hili mimi kwa mwaka huwa nakuja na lilima, wakati baada ya mavuno nakuja na lima kwanza, nawekea mbolea. Sio kila mwaka, ila ni baadhi ya miaka. Baada ya miaka miwili mitatu naweka mbolea samadi, naweka mbolea mboji samadi, naitafuta huko nanunua, nyingine naitengeneza mwenyewe, naivundika, naiweka kwenye haya mashine. Na mavuno yake sasa, kwa sababu yanaenda na tofautiana mwaka hadi mwaka, yanazidi kuongezeka, hususan nikipiga hesabu ya mwaka huu. Mwaka huu hili shamba limeniingizia kama milioni 1 na sehemu, 1,800,000 pamoja na reject ambazo nikuja kuzitoa. Ila na ninavyoangalia sasa kwa mwaka huu mavuno ninayoyaona, sababu miti iliyo mingi imeanza kuzaa, na ile ambayo ilikuwa midogo, mingine na miaka mitatu, mingine miaka minne imezaa. Kwa hiyo najua mavuno mwaka huu yanaweza yanavyoonyesha ni mengi zaidi kuliko ya mwaka jana.
Labda tupe nini wito wako sasa kwa wananchi wa mkoa wa Njombe na wale wananchi ambao wapo nje ya mkoa wa Njombe ambao hawajahamasika kulima zao la parachichi na kujihusisha na zaidi na swala zima la kilimo hai.
Mimi natoa ushauri, endapo eneo wanalo maeneo ambayo hili zao linastawi, wakazane kulima, wakazane kulima na waongeze juhudi ya kulima, wapande parachichi kwa wingi. Parachichi inatafutwa na iko sokoni na inasaidia sana. Mimi nasomesha, ninajenga na naendelea kuishi vizuri kwa ajili ya zao hili.